Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasulullah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayk ya bid'ata Rasulillah Fatimata az-Zahra. Sallallahu alayka ya Hasan al-Mujtaba ayuha al-imamu al-madhlum al-masmum. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alaykum minna jami'an salamullahi abada ma baqina wa baqiya al-layl wan-nahar. Faza man i'tasama bikum laitana kunna ma'akum sadati fanafuza ma'akum fawzan 'azima. Atiru al-majlis bis-salati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alwaladu sayyidun 7 sinin wa 'abdun 7 sinin wa wazirun 7 sinin 'ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatua katika kuwalea watoto zimezungumzwa katika sheria na zikatajwa kuwa ni tatu, na kwamba sisi katika kuwalea watoto wetu tugawe umri wao katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni miaka 7 ya mwanzo, na fungu la pili ni miaka 7 ya pili, na fungu la tatu ni miaka 7 ya tatu. Katika miaka 7 ya mwanzo ni sayyidun, mtoto ni bwana, mtoto ni mfalme, mtoto ni mudallal, anadekezwa, mtoto anakuwa na uhuru mkubwa. Sayyidun 7 sinin. Kwa hivyo ni bwana, ni mfalme, ana uhuru katika miaka 7 ya mwanzo. Mtoto katika miaka 7 yudallal, anadekezwa dekezwa, anachotaka anapewa. Kwa hivyo ni sayyidun, ni mfalme. Lakini miaka 7 inapomalizika anakuwa ni abdun, ni mtumwa, ni abdun mwenye kutenzwa nguvu, ni abdun mwenye kulazimishwa katika mambo, ni abdun kwa sababu ndiyo mahala pa kumkunja, ndiyo mahala pa kumrekebisha. Na katika usemi wa Kiswahili ya kwamba samaki mkunje angali mbichi, akikauka hauwezi ukamkunje tena, utamvunja. Kwa hivyo ni abdun. Miaka 7 ya pili ni fursa ya mzazi kumlazimisha mtoto katika yale anayoyataka. Ni swala anamlazimisha, ni funga anamlazimisha, ni kusoma Qur'ani anamlazimisha. Kwa hivyo ni abdun 7 sinin. Miaka 7 hii ya pili ikiisha, Mtoto anakuwa na miaka 14, mwaka wa 15 mpaka wa 21 ni wazirun 7 sinin, anakuwa ni sahibun, anakuwa ni mulazimun, anakuwa ni mshauri, anakuwa ni msaidizi wako. Kwa hivyo sio umri wa kumtwenza nguvu katika kutaamal na mtoto mwenye miaka 15 mpaka 21. Jaribu kumuonyesha na kumhisisha ya kwamba yeye ni mkubwa, yeye ana fikra, ana mitizamo, anaweza kakushauri katika jambo. Kwa hivyo marahil hizi na hatua hizi zinatakiwa zichungwe katika malezi. Katika hatua ya kwanza kuna mambo muhimu ya kumfanyia mtoto, ikiwepo kujaza upande wa hisia yake. Na kujaza upande wa hisia yake ni kama riwaya inavyosema, man kana indahu sabiyun falyatasaba lah, yoyote aliyekuwa na mtoto basi ajaribu kwenda naye kitotototo. Man kana lahu sabiyun falyatasaba lahu, mwenye mtoto mdogo miaka 3, 4, 5, 7, falyatasaba lahu, amiliana naye kana kwamba na wewe ni mtoto. Mbembe mgongoni, cheza naye, tembea na miguu na magoti na mikono kama vile mnyama, mweke mgongoni, kimbizana naye. Ni kipindi muhimu sana cha kujaza atifa, upande wa hisia wa mtoto. Ndiyo umri na marhala ambayo mtoto anaonyeshwa upendo, unamhisisha aone unampenda. Na marhala hii ya miaka 7 ya mwanzo ni marhala ambayo lao usipojaza upendo katika moyo wa mtoto wako inakuwa na athari mbaya huko mbeleni. Na wanasaikolojia wametaja moja ya sababu inayowafanya vijana wengi leo hii kujidunga madawa ya kulevya, taatil almukhaddarat, istimalul alhashish, kutumia bangi na mfano wake. Asilimia kubwa ya wenye kutumia vinywaji hivi na vilevi hivi ni walikosa kujazwa upande wa hisia na wazazi wao. Na ndiyo pale Uislamu ukatutaka tuwe tunafikiria kabla ya kufanya mambo. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, unapotaka kufanya jambo tizama mwisho wake na tija yake itakuwa ni nini. Na mara nyingi misuguano baina ya mume na mke katika nyumba, nizaa inayotokea baina ya mume na mke inaathiri nyoyo za watoto wadogo. Na inapotokea mke na mume wameachana na watoto ni wadogo, watoto wale wakakosa kuishi na baba na mama, kuna athari mbaya wanaipata katika upande wa hisia, kwa sababu ni watoto ambao wanatakiwa wapate kujazwa hisia zao kutoka kwa baba na kujazwa hisia zao kutoka kwa mama. Al-Imam Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamul Mashariq wal Magharib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim, Anamwambia Al-Imamu Al-Hasan maneno ambayo yanaashiria kiwango cha hisia na upendo anaoubeba Ali kwa mtoto wake Hasan. Taban hili vile vile tunalishuhudia kwa wazazi wetu, baba zetu na mama zetu. Utajiona ni mkubwa sana, umri wako umekwenda, kwamba umekuwa ni barobaro, ukachelewa kurudi nyumbani saa 3 saa 4, si ajabu mama akatoka ana kutafuta, baba akatoka ana kutafuta. Unaweza ukasema mimi ni mkubwa, kwa nini anahangaika kwa ajili yangu? Ukachukia. Lakini ni kwamba mama baba wanabeba hisia, upendo mkubwa kwa watoto wao, sawasawa ni wakubwa au ni wadogo. Bunayya Hasan wajadtuka ba'dhi bal wajadtuka kulli hatta kaanna shay'an law asabaka asabani wa hatta kaanna almauta law ataka atani. Bunayya Hasan, e mwanangu Hasan, bunay, e katoto changu Hasan, bunay. Yani hata lugha unayotumia kuzungumza na mtoto wako ni lugha iliyojaa atifa, upendo, hisia, kubembeleza ndani yake. Bunay Hasan, e katoto changu Hasan, wajadtuka ba'dhi, nimekukuta wewe ni sehemu katika mimi, ni pande langu la nyama. Bali ni zaidi ya hapo, wajadtuka kulli, nimekukuta wewe ulivyo ndiyo mimi, mimi ndiyo wewe na wewe ndiyo mimi. Bal wajadtuka kulli, na kwa sababu wewe ni sehemu yangu, bali wewe ni mimi. Hatta kaanna shay'an law asabaka asabani, ukichomwa na mwiba nimechomwa na mwiba mimi. Maumivu unayoyapata kuchomwa na chupa na mwiba, kujikwaa, maumivu hayo hayo kwa kiwango hicho hicho na yapata mimi. Kwa nini? Mimi na wewe hakuna tofauti, wewe ni pande langu la nyama, bali wewe ndiyo mimi. Wa hatta kaanna almauta law ataka atani, na lau kwamba utakufa wewe basi na mimi nitakufa. Umauti ukikukumba wewe unanikumba mimi. Na experience inaonyesha ya kwamba wawili wanapopendana upendo wa dhati, alhubbu alwaqi, anapokufa mmoja na mwingine anakufa. Na haya yametokea, tunayashuhudia kila siku. Nimeyashuhudia miezi 6 iliyopita. Baba mkubwa amefariki leo, kesho kesho kutwa mama mkubwa akafariki. Upendo waliokuwa nao, hisia walizokuwa nazo, mitizamo wanayotizamana, taalluq ya nyoyo zao namna ilivyokuwa kubwa, mmoja akiondoka mwingine anamfuata mwingine. Na ndiyo maana mkisoma historia mtamkuta Sayyida Zahra alayha salam hakukaa muda mrefu baada ya kuondoka Mtume Muhammad. Alikaa ni siku 45, ni siku 70, 75, ni siku 95. Mapokezi yaliyotaja muda mrefu aliyoishi Fatima baada ya baba yake ni siku 90, 95. Upendo aliyokuwa nao Fatima kwa baba na upendo aliyokuwa nao baba kwa mtoto. Fatimatu bad'atun minni, Fatima ninavyokutizama na kukuchukulia, bali uhalisia wewe ni pande langu la nyama. Bal wajadtuki kulli, bali wewe ndiyo mimi. Na kwa kuwa viwili vinavyopendana haviwezi vikaishi isipokuwa viwili, anapoondoka mmoja, mmoja hutamani na yeye kumfuata mwenzake. Na ndiyo maana Fatimatu Zahra alifurahi sana Alipoambiwa anti awwalu ahli baiti luhuqan bi, wewe ndio wa mwanzo katika familia yangu na watoto wangu kufa baada yangu, akafurahi sana. Kwa hiyo bunayya Hasan, wajadtuka ba'di bal wajadtuka kulli hatta kaanna shay'an law asabaka asabani. Kwa hivyo ni sayyidun 7 sinin, mtoto ana hengwa hengwa, ni mudallalun, ni mwenye kudekezwa dekezwa. Na mtaona wengi katika wazazi automatically wanakuwa na yale maarifa fitriya waliwekewa na Mungu na ufahamu na utambuzi wa namna ya kutaamali na watoto wao. Ni asilimia kubwa ya wazazi wanacheza na watoto wao, wanakimbizana na watoto wao. Kwa hivyo ni sayyidun fi sab'i, anakuwa ni bwana, ni mfalme katika miaka 7 ya mwanzo. Kwa hivyo kucheza naye ni jambo zuri, kuchekacheka naye ni jambo zuri, kucheza naye ile tapo tapo ni jambo zuri, baisho ile ni jambo zuri, sijui chai bora ile ni jambo zuri, kombolela ni jambo zuri, tapo ni jambo zuri. Kwa hivyo ni sayyidun, wahisisheni kwamba mna wapenda. Bali mapokezi yakaenda mbali na hivyo kwamba mtizamo wa watoto wenu kwamba nyinyi ndiyo mnaowapa riziki, na mnapowaahidi watoto wenu basi watekelezeeni. Na ni wangapi katika sisi leo kwa wingi wa kusema insha Allahu nitakuletea, nitakununulia, ikafikia mahala mtoto anapotaka kitu baba akamwahidi, alafu akasema insha Allah. Baba usiseme insha Allah kwa sababu hauniletei. Na ni wangapi miongoni mwetu wanaoambiwa na watoto wao kwamba baba wewe ni muongo, baba wewe ni muongo. Kwa hivyo tufahamu hizi marahil za kuwalea watoto wetu, kudili na watoto wetu. Katika miaka 7 ya pili kumtwenza nguvu kama tulivyosema. Miaka 7 ya tatu ni kumwacha huru, kumhisisha kuwa yeye ni mkubwa na rai na mitizamo. Kwa hivyo unapotaka kufanya jambo, unapotaka kumnunulia kanzu, unapotaka kumnunulia viatu, mchukue uende naye. Na mara nyingine surprise na almufajaat kwa watoto waliovuka miaka 16, 20, 21 hazisaidii sana. Kwa hivyo almufajaatu sarra, kule kuwafanyia surprise ni vizuri, lakini surprise mara nyingine inakuwa laisa fi mahaliha. Mshauri, unataka kiatu cha aina gani? Bali mpe hela yeye akatafute kiatu. Mpe rai yako kwamba ninataka suruali kedha isiyopasuliwa magotini, suruali isiyovaliwa kata k, nunua shati lililonyooka kubwa linalotosha kiwiliwili chako, kwa sababu ni wazirun fi sab'in. Kwa hivyo usimkokote ukamwona ni mtoto mdogo, utaondoa ile hisia aliyokuwa nayo kwamba yeye ni mkubwa. Kwa hivyo ni wazirun fi sab'. Katika mambo ya kuchungwa katika ule umri mdogo, hususan miaka 7 ya kwanza, nasoma riwaya moja, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akazungumza katika maneno yake akasema, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake.
Na apa kwa yule ambaye ananimiliki, akhidhun binasiyati la amliku li nafsi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushura. Na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhi nafsi biyadi law anna rajulan ghasha imra'ata, lau mtu baba mwanaume atamfunika mke wake, tafsida, wa fil baiti sabiyun, na mahala ambapo anamfunika mke wake kuna mtoto mdogo, mustaiqidun, yupo macho, yarahuma, anawaona wakati mmoja anamfunika mwenzake, wayasma'u kalamahuma, na anasikia mazungumzo yao na minong'ono yao, wanafasahuma, na anazihisi na kuzisikia pumzi zinavyoshuka na kupanda. Ma aflaha abada, mtoto huyo hatokuwa mwema milele. In kana ghulaman kana zaniyan, akiwa ni mtoto wa kiume atakuwa ni mzinifu. Au jariyatan kanat zaniya, au akiwa ni wa kike atakuwa ni kipereto, hajatulia, ni mzinzi. Yarahuma, hiyo yarahuma manake ni nini? Yarahuma, ukimtizama kama amefunga macho, kumbe anakuona. Utadhania hafahamu kinachojiri, kumbe anafahamu kwa 150%. Na haya yanathibitishwa na utakapowafuatilia watoto katika cheza cheza yao kibaba baba na kimama mama, kule kujipikilisha pikilisha, tawaona tufanye kama baba na mama. Na ndiyo maana katika miaka 7 ya mwanzo unaambiwa kazi kubwa unayotakiwa kuifanya watoto wako wanapofikia umri wa miaka 7, farriqu bainahum fil madaji, watenganisheni katika vitanda, kila mmoja awe na tandiko lake. Huyu ana godoro lake, yule ana godoro lake, yule ana shuka yake, yule ana shuka yake. Jiongeze zaidi ya hapo, uwezo upo. Min saadati almar'i baitun fasihun wa markabun sari'un wa zawjatun muti'a. Jiongeze, badala ya kila mmoja kitanda chake, kila mmoja chumba chake. Farriqu bainahum fil madaji. Kuna athari mbaya kuchangia kitanda, mbaya zaidi kuchangia shuka moja. Na Uislamu unakataza hususan kwa watu waliobaleghe, sawasawa wote ni wa kike au wote ni wa kiume, kujifunika shuka moja. Na katika sheria na fiqh kuna kinachoitwa at-ta'aziru, kupewa adhabu kwa wawili wa jinsia moja kujifunika shuka moja. Kwa hivyo ni malezi ambayo Uislamu unatutaka tuyachunge katika kutaka kuwanyoosha watoto wetu. Lakini masala ya mwisho ni masala ya majina. Pamezungumzwa kwamba kuna uwiano mkubwa baina ya kumpa mtoto jina na yule mwenye jina, kwa sababu siku zote huwezi ukampa mtoto wako jina baya, na jina siku zote zinaendana na personality na shakhsia ya mtu. Na ndiyo maana hakuna katika jamii yetu ya Kitanzania Sawasawa ni ya Waislamu au wasiokuwa Waislamu. Kuna mtoto anaitwa ni Firaun? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu historia, tarehe imemuelezea ni nani Firaun. Na Firaun ni jina maalumu la waliokuwa wanatawala katika nchi ya Misri. Firaunu Fara'in. Je, mafirauni wote waliopita Misri walikuwa ni wabaya? Je, wote walifikia mahala wakajiita ana rabbukumul al-a'la, au walikuwepo kuna wazuri? Muawiya, kuna anaitwa al-Muawiya Thani. Muawiya Thani alikuwa ni mtu mzuri. Kwa hivyo katika jamii zetu hakuna Firauni, kwa sababu ukimuita Firaun wenzako wakimsikia tu Firaun wanaanza kumcheka, kwa sababu wanalinganisha na jina hili pale linapotajwa linawakumbusha mabaya, maovu ya yule aliyekuwa anaitwa Firauni. Kwa hiyo siku zote kuna uwiano baina ya matendo na jina, matendo mwenye jina na sahibul ismi alhaqiqi. Tukaambiwa tuwaite watoto wetu kwa majina mazuri, na pakawepo na msisitizo wa kuwaita watoto wetu kwa majina ya Ahlul Albaiti, ili unaposema ni Muhammad yale mazuri yanakuja kichwani. Muhammad, tabia zake zilikuwa ni za Kiqurani. Hasan Zainul Abidina, kama sio la ya kwenye atashahud ingekuwa la uhu naamu, yanakuja mazuri. Al-Imamu Al-Hasan anatoa dirham 20,000, alafu anamwambia wa'lam fa inni ilaika mu'tadhirun, naomba msamaha bana, kamkono changu ni kafupi, ni hizo tu dirhamu 20,000, zingekuwepo nyingine vile vile ingenijaza mifuko yako. Kwa hiyo Hasan automatically anakuja yale mazuri yake. Na ndio maana katika jamii ukimuona mtu anaitwa ni Ronaldo, au zamani hapo katika jamii zetu Lunyamila, mtoto anaitwa Lunyamila, ukimuona anatembea tembea kama Lunyamila. Kwa hivyo anaiga si tu jina bali na matendo ya yule mwenye jina. Beckham ananyoa kama Beckham, atatembea kama Beckham. Kwa hivyo tu istahsinu asmaakum, jipeni majina mazuri, kuna maana kubwa. Fa innakum tudauna biha yauma alqiyama, kwani nyinyi mtaitwa kwayo siku ya Kiyama. Kwa hivyo tusiwape mabinti zetu majina ya tabu, shida, cheusi, cha kubanga, cha usiku, unaona masumbuko, sikuzani, yani akuzani siku, yani kama vile akuzani atapata mtoto, sikuzani, majuto, mashaka, naona mashaka.